Mkurugenzi wa utafiti wa Shirika la Maendeleo ya Petroli TPDC Dr. Emma Msaki amesema lazima tafiti zifanyike katika sekta mbalimbali kugundua malighafi iliyopo ili kuwavutia wawekezaji. Tupate taarifa zaidi na Zaituni Mkwama.
Dr. Emma Msaki ni mkurugenzi wa utafiti wa Shirika la Maendeleo ya Petroli TPDC akipata maelezo juu ya uchorongaji wa visima katika utafiti wa Shell Gas katika kijiji cha Mgombero wilayani Mkinga mkoani Tanga, ikiwa ni ukaguzi wa mradi huu wa MP10.
Hivi visukuku kwa mfano hapa utaona kabisa, unapokiona hichi kitu ni mabaki ya mimea ya zamani, yeah. Kwa hiyo haya yanatusaidia pia kuonyesha kwamba hii sampuli ilitengenezwa katika umri wa miaka kadhaa, about more than 200 million years ago.
Utafiti huu ambao tayari umeanza kuonyesha matunda unafanywa na kampuni za Kitanzania kwa thamani ya shilingi milioni 370 ukilenga kuwajengea uwezo wataalamu wazawa.
Hata kama hii kampuni iliyoko ndani haina uwezo, kwa kufanya kazi kama hizi, kwa kuanza ndio kujenga uwezo huko. Kwa hiyo kampuni tuliyotumia ni kampuni ya taifa ya madini STAMICO ikishirikiana na kampuni ya taifa ya utafutaji wa mafuta na gesi TPDC, na hizi taasisi zote mbili ziko chini ya Wizara ya Nishati na Madini. Hiyo ni katika kudumisha umoja na ushirikiano kwa kujenga uchumi wa nchi yetu.
Lakini nini mategemeo ya watafiti?
Faida ya taifa ni kwamba tunajua kwamba haya maeneo yana miamba ambayo ni bora katika kutafuta mafuta na gesi. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kulidemarcate hili eneo likawa kama kitalu cha kutafuta mafuta na gesi, pia cha kutafuta kitu kinachoitwa kwa kitaalamu shale gas. Dhana ikiwa ni kuongeza thamani katika maeneo hayo ili kuwavutia wawekezaji.
Frank Mayagilo ni mmoja kati ya watafiti, anaeleza sababu za utafiti huu kufanyika katika eneo hili la Mgombero.
Tukaamua kutaka kufahamu unene wa tabaka la miamba tabaka hii ambayo inajulikana kama Karoo. Kwa kawaida miamba hii ndiyo inayosemekana kwamba ina tuseme ni jiko katika kuzalisha gesi au mafuta. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tuifahamu vizuri kama miamba hii ina unene kiasi gani.
Mradi huu ambao umeanza tangu mwaka 2010 una lengo la kuwapatia wataalamu mafunzo na elimu ya vitendo katika mabonde ya Tanzania. Zaituni Mkwama, TBC.